Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.
Kibehe oye! Mambo, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mlima na watoto wane baba na wamai. Nimeona nisimame ndugu zangu, kwa sababu juzi mlikuwa mmesimama hapa na mabango, nikaona ronove telejerero mwana kwashamo. Nimefurahi sana kusimama hapa Kibehe. Kibehe ninaikumbuka na naipenda. Mimi ninaijua Kibehe kwa miaka zaidi ya 20 iliyopita. Nakumbuka kwa mwaka 95 wakati wa kura za maoni hapa mlinipa wote isipokuwa mmoja tu. Wale waliokuwa hawajazaliwa watakumbuka. Diwani wa hapa yupo? Nani yupo sasa kiongozi wa hapa nani? Ambaye yuko hapa? Hawapo. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mtendaji wa kata? Mwenyekiti wa chama yupo? Hebu njoo mwenyekiti wa chama hapa ueleze shida za hapa. Haya, chukua maiki hapa. Mna matatizo gani hapa? Elezeni basi kwa uwazi kabisa.
Asante Mheshimiwa Rais. Hawa walioko hapa ni wananchi wa kijiji cha Kibehe. Kweli hapa unachosema kura moja ni iliharibika. Tuna matatizo ya maji hapa Kibehe, limekuwa tatizo. Bado miundombinu, barabara la kutoka Kibehe kwenda Kikumbaitale, tungeomba Mheshimiwa, kulingana na miradi iliyoweka pale Kikumbaitale uiweke lami. Kulingana kama unavyojua Mheshimiwa Rais, wewe ni mchapakazi. Sasa hivi tuko kwenye msimu wa pamba, lakini kwa uhalisia tatizo la pesa hazipo. Tungeomba sasa, Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa watu na ni mtu wetu, tunaomba msimu wa pamba angalau watu wapate pesa, watatue matatizo yao, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Kibehe oye! Kikumbaitale oye! Mwisanzi oye! Ndugu zangu wa Kibehe, nimefurahi kusimama hapa kuja kuwasalimu na nimefurahi kwa kura zenu nyingi mlizonipa mimi pamoja na mbunge na diwani. Mmeeleza changamoto zenu, nimezisikia. Ninafahamu pia, kama mtakumbuka, miaka ya nyuma Kibehe haikuwa hivi. Kibehe haikuwa hivi. Leo Kibehe imepanuka, mpaka ninaambiwa mpaka kuna kiwanda cha nyama kule. Mna soko kubwa sana Kikumbaitale, soko la samaki. Nasema uongo? Yamejengwa mambo mengi. Ukienda pale katikati kuna hospitali moja niliacha inajengwa, iko mkono wa kushoto. Panaitwaje hapo? Kumbe mnapakumbuka, Butarama.
Mambo yameenda mbele. Lakini hii shule ya msingi ya hapa haikuwa hivi. Shule ya sekondari pale ambapo mnakumbuka wakati fulani nilipochangia watu walichukua na simenti na mabati, baadaye wakayatema wakayarudisha. Nasema uongo? Hii barabara haikuwa hivi, umeme hapa haukuwepo. Kwa hiyo ni lazima mjue ndugu zangu wa Kibehe, tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Leo hapo ukitaka kwenda Dar es Salaam unapandia hapa. Mabasi yanapita ya kwenda mpaka Kampala yanapita hapa. Basi tuwe tunashukuru hata hayo madogo yanayotokea. Tuangalie tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Zamani hata mtandao wa simu hapa ilikuwa ni kazi. Ndio mya wako mpaka ushimize gete kuline moko. Nasema uongo jamani? Lakini minara katika wilaya hii ilianzia kuwekewa hapo kwenye store. Nasema uongo? Tumetoka mbali jamani. Kwa hiyo tukumbuke tulikotoka, mahali tulipo na kule tunakoendelea. Tukishakumbuka kule tulikotoka na tukaangalia mahali tulipo, ndipo tutasaidiwa kujua kweli tumepata maendeleo au hatujapata maendeleo. Lakini mimi nijuavyo maendeleo ni makubwa, lakini changamoto haziishi. Hili barabara miaka ya nyuma halikuwepo. Wakati tunalibomoa hili barabara kulitengeneza, mliniambia tena, tulifanyia mkutano pale. Wanasema wa mara garo Magufuli wabe barabara wanatindaga moja kwa moja. Nikamwambia na lami itakuja, anasema haiwezekani lami kabisa huku. Leo kuna lami, inawezekana watu wameshasahau. Changamoto ya pamba ni changamoto imejitokeza kama yanavyojitokeza mazao mengine. Tumeshatoa maagizo na msisitizo ndani ya serikali, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera yuko hapa, amemwakilisha pia mkuu wa mkoa wa Geita. Nilishatoa maelekezo kwa wanunuzi wa pamba, tusitegemee mnunuzi wa pamba mtu mmoja. Viongozi wa mikoa, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara na mingine yote inayolima pamba, wasijitokeze wanunuzi wachache tu. Niliona siku moja maazimio ya Meatu, na ninawapongeza sana mwenyekiti wa Meatu na madiwani. Ni lazima sasa viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya pamoja na wizara inayohusika na mamlaka ya pamba Tanzania watoe vibali kwa wanunuzi mbalimbali. Wasitoe vibali kwa wale tu wanaowahonga huko. Watoe vibali. Kama wanatoa vibali hapa wawe 10, waje wawe 10. Kama ni 20, waje wawe 20. Hapo watakapoanza kushindana wataipandisha na bei. Wale mleji nganke mkoshindana ijo mlehonga. Ongamale honga itikiti maji, ongale hongigua, ongale hongake akuzunya wale hadito. Nasema uongo wa kina mama. Ogozinyi igoshe loli tahonga kachiza. Ninasema hivi kwa wale ambao hawajui Kiswahili, wanunuzi waje wengi, vibali vitolewe vingi kwa wanunuzi mbalimbali. Na niwaambie ndugu zangu wakulima wa pamba, usikubali kumpa mtu pamba yako akukopeshe. Nisikilizeni basi, tatizo limwe ni wawa. Akishachukua pamba yako, Kwa shilingi 1,200 ndiyo bei ya kuanzia. Akishaiweka kwenye store, msikubali kuitoa mpaka atoe hela. Msikubali kuitoa, siku ya kuja kuisomba lazima aachie hela. Ninaomba msikubali, na niombe jeshi la polisi msimamie hili. Mnunuzi yoyote wa pamba ikishaenda kwenye store na awe hajalipa hela kwa wakulima, hakuna kuitoa pamba. Ili akija mnunuzi mwingine mnaiuza ile pamba. Wanaotaka kununua pamba walipe pesa. Ikiwekwa kwenye store basi alete pesa. Asipoleta pesa asiruhusiwe kuchukua pamba kuipeleka mahali pengine. Akiwa hana hela asinunue pamba, kwa sababu imekuwa ni utaratibu, wanakuja wanawakopesha, anasema nitaleta hela kesho, analipa wawili watatu, halafu anaondoka moja kwa moja. Kuna watu wameshawahi kukaa hapa mwaka mzima hawajalipwa pamba, halafu wakaanza kuilaumu serikali. Sasa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, ma RPC, ma OCD, makatibu tarafa, wote watendaji wa serikali Tanzania nzima, wanunuzi wa pamba waje wanunue, lakini siku wanapokuja kusomba pamba yao, lazima hiyo pamba wanayoisomba wailipie kwa wakulima. Na mkiona wanachelewa hawailipii, tafuteni mnunuzi mwingine muiuze hiyo hiyo pamba kwenye store, kwa sababu hamna naye deni, hajatimiza mkataba. Mwanaume akija akaposa mtoto wako akasema ataleta ng'ombe 10, halafu akakaa, akaja mwingine anataka kununua kumuoa mke wako anasema ng'ombe 11, huyo hajalipa. Si unampa ile jamaa yenye ng'ombe 11 unapeleka mtoto wako, anakuchelewesha kula Bukombe. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tunasubiri mtu ananunua pamba, anaiweka kwenye store, anasema ataleta baada ya wiki, haleti, baada ya mwezi haleti, halafu wanakuja wanunuzi wengine wanataka pamba. Iuzeni hiyo pamba. Mmenielewa ndugu zangu? Ili mradi tu msivamie mkauziana wawili wengine wakakosa malipo. Ni lazima serikali ya mahali hapo na vyama vya ushirika visimamie. Niwaombe wanunuzi wa pamba wanunue pamba, wanunue pamba, na mamlaka ya pamba Tanzania ilishughulikie hili, na Wizara ya Viwanda na Biashara ilishughulikie hili. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi, pamba itanunuliwa, ninyi mtulie. Kibeho oye! Walima pamba oye! Na bahati nzuri katika mikoa yote, mkoa ambao umezalisha pamba nyingi ni Simiyu. Kwa hiyo na pamba yenu itaenda tu. Lakini pia niwaombe katika masuala ya biashara, msitegemee zao la pamba tu. Kama ni matikiti maji, muanze kulima. Ulobonyonya, limaka. Kama ni miwa, lima. Kama ni viazi, lima. Kila zao sasa hivi ni biashara. Yule mtu aliyelima matikiti maji yake hategemei pamba leo. Atasimama hapa barabarani, semiteri itabeba matikiti maji, atapata pesa, wala hawakopeshi. Nasema uongo? Aliyelima miwa yake hivyo hivyo, aliyelima maviazi hivyo hivyo. Biashara ni mipango, na mipango msiendelee tu kwenye kilimo kimoja. Tunahitaji kilimo cha pamba, lakini kilimo cha mazao mengine nayo tunahitaji. Kibeho oye!
Swala la umeme hilo litashughulikiwa. Swala la barabara ya lami sitaki kuahidi uongo. Hili lazima tuambizane ukweli. Ninyi mna bahati leo kuna lami hapa. Msifikiri kila barabara inatengenezwa lami. Wapo ndugu zenu hapa wengi wametoka maeneo yao, lami haijatengenezwa na ni makao makuu ya mikoa. Barabara ya kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma haijawa lami, inaunganisha mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, kilomita 200. Hakuna wala hapa. Yeba gabo maibonyi lami. Ndio maana wao wanasema mugabo yafuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Sasa hatuwezi tukaanza kutengeneza lami ya kijijini tukaacha kutengeneza lami inayotoka Nyakanazi kwenda Kigoma. Kwa hiyo hii lami haitengenezwi. Ni lazima niwaambie ukweli. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Mimi sio rais wa Kibehe tu. Oye. Sawa, tumezaliwa huku, lakini huwezi ukatengeneza lami kila mahali. Ni lazima ili tuambizane ukweli. Barabara ya kutoka Sikonge kwenda Mpanda, kuna Wafipa hapa wapo, si ndio? Kilomita 359 hazina lami. Kule unaunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Mpanda. Sasa hivi ndipo tumeweka kandarasi aanze kutengeneza barabara ya lami. Yaani tuache huko tuje tutengeneze hapa. Barabara ya kutoka Karagwe kwenda Ngara inaunganisha wilaya na wilaya kupitia Kagera. Tuna kilomita 100 bado hatujajenga. Hapa ni kutoka kijiji cha Kibehe kwenda kijiji cha Kikumbaitare. Mnataka lami? Haiwezekani. Ninajua manager wa TANROADS anatoka hapa kijiji Mwisanzi, si ndio? Tena yuko hapa. Nikikuona unatengeneza lami hapa ya kwenda hapa, nakufukuza kazi. Nataka niwaambie ukweli tu. Hii tutaitengeneza hivi hivi gravel. Lakini tukipata siku nyingine labda maota siri pole pole hivyo. Lakini hatuwezi tukaacha kutengeneza barabara za lami za mikoa. Tunataka tutengeneze barabara ya kutoka Bagamoyo mpaka Tanga kilomita 175. Hakuna lami pale. Najua mmenielewa. Mmenielewa? Kwa hiyo barabara za changarawe zitaendelea kuwepo ili mradi zipitike, watu wakule wafanye biashara. Tutakapomaliza lami zote zile za barabara kuu na barabara za mikoa, ndipo tutaingia kwenye barabara za halmashauri za wilaya. Ninaomba hilo mnielewe ndugu zangu. Kibehe oye! Kibehe oye! Lakini hii barabara kwani haipitiki? Nuru kamera muko kamera kwena kwa lolo ndaruro. Lakini najua mmenielewa, mwenyekiti wangu wa CCM najua mmenielewa. Ni lazima niwaambie ukweli, lakini kadiri tunavyoenda siku nyingine na Kibehe inavyokuwa, inawezekana Kibehe pakawa na mji ikaunganika kabisa na Kikumbaitare. Hayo ndiyo tunayataka. Ikishafikia wakati ule swala la lami haliwezi likakwepeka. Kwa hiyo muendelee kujenga, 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 tutawanye umeme kwenye maeneo haya, nchi iendelee. Kwa hiyo vijana muendelee kujituma kwa ajili ya kufanya kazi. Ndugu zangu wa Kibehe, najitahidi, nafikiri mmenielewa. Niwatakie kazi njema, nimefurahi sana. Shule ya Kibehe inaendeleaje? Nini? Maji. Nimekuja na waziri wa maji, sifahamu kama yuko hapa.
Lakini yuko mkoa wa Kagera. Nitamwambia na yeye aje atembelee huko ili kusudi waweze kushughulikia hilo swala la maji. Mambo ni mengi, huwezi ukayamaliza yote. Unasemaje? Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nenda sasa ukachimbe mchanga na mawe ukakusanye. Umeshakusanya mangapi? Njoo hapa. Mruhusu tu, mruhusu. Mpe mic, inawezekana ameshakusanya kweli. Au umeshakusanya mangapi? Njoo tu. Haya.
Tumeshakusanya tripu 5. Ila sasa hatuna usafiri wa kuyatoa kule na kuyaleta site.
Ulikusanyia wapi?
Masasi.
Na wewe ulikusanya?
Ndio.
Haki ya nani Gete?
Napenda watu waseme.
Umekusanya tripu ngapi?
5.
Na wewe ndio ulikusanya?
Nilikusanya wananchi wachache.
Wangapi wakina nani mliokusanya nao wote?
Kuna Kamana, kuna Mshingo Joni, kuna Stefano na Abdalla.
Ndio mmekusanya hayo?
Ndio.
Basi mimi namchangia milioni 1 basi hamna tatizo.
Asante sana mheshimiwa.
Sogomopokera halo.
Ahene baba.
Ole wako kwejingire aho tukiyikwa.
Yaya gete.
Haya. Kamati ya shule iko wapi? Mwenyekiti wa kamati ya shule? Au ndio yeye mwenyekiti wa shule? Wewe una uchungu. Wewe ulikuwa nani?
Mjumbe wa serikali ya kijiji.
Kwa nini walikutoa sasa?
Angu baba utemwe turua.
Sema Kiswahili.
Wasema kweli waga hapendwi. Basi walinitoa.
Au ulikuwa unakula?
Hapana.
Basi wewe mwenyekiti wa shule ya ujenzi wa shule hapa.
Amen.
Mnasikia jamani? Ninampa huyu mwenyekiti wa shule, mnamkubali? Au ataila hiyo hela? Kwa sababu nauliza mwenyekiti wa shule hatokezi. Ni nani? Ndio wewe. Mmeshachangia nini kwenye shule mzee Maremba?
Sisi tumejenga 1,000 moja wana kijiji wote. Na tumejenga tayari.
Mlikusanya shilingi ngapi?
Tulikusanya kama milioni 2.
Mkajenga madarasa mangapi?
Tukajenga madarasa mawili.
Wapi?
Hapo. Mpaka sasa hapo.
Ya shule
ya msingi. Sasa huyu sijaelewa shule ya msingi au shule ya sekondari. Maana sasa kuna mchango miwili, kuna sekondari, kuna shule ya msingi. Kwa hiyo labda atufafanulie ni shule ya msingi au shule ya sekondari, maana pote tunachangia.
Huyu anasema ni sekondari.
Mimi ni shule ya msingi.
Wa sekondari ni nani sasa?
Labda hapo sasa.
Ila wana mle na kaji. Kwani hamna diwani hapa? Diwani wa hapa alishajiuzuru? Hayupo. Hebu eleza wewe.
Nashukuru mheshimiwa. Kwa majina naitwa Imani J Lucas, ni mwalimu Kigongo Sekondari. Kwa upande wa sekondari Kigongo tu wananchi wamejitahidi wakatoa tofali ambazo zimefanikisha kujenga vyumba 4 vya madarasa, na tulipata mradi wa AP4R ambao ulikuwa ni shilingi milioni 50, ambayo pesa hiyo ilifanya kazi ya ukamilishaji wa vyumba 4 vya madarasa. Kwa hiyo mchango wa
milioni 52 vyumba vile vikakamilishwa,
vilikamilika pamoja na samani zake. Lakini pia
ni sasa si vimeshakamilika, sasa waanze kusoma. Sasa unataka tena nikupe hela mimi?
Bado tuna changamoto nyingi mheshimiwa.
Changamoto hizo mueleze waziri wa elimu, mmueleze mbunge wenu.
Lakini pia mheshimiwa, nilikuwa na ombi. Kigongo Sekondari tuna changamoto kubwa sana ya maji.
Tuna wanafunzi 917 na tunatumia vyoo vya maji ambavyo maji hatuyapati kwa urahisi.
Sasa msimchimbe vyoo vya wewe, kama maji hayapo kwa nini utumie vyoo vya maji?
Ni mradi ambao ulikuja.
Ndio maana kama maji hayapo mchimbe vyoo vya shimo
na vyenyewe vipo pia.
Mtumie hivyo badala ya kutumia ya maji. Mtakapopata maji ndio muende mkatumie vya maji, mkuye tumelamate. Haya, mna shule ngapi hapa za sekondari? Sikuna Kibehe na Kigongo. Haya basi nitawachangia milioni moja moja kwenye shule, na ya msingi leo nitolewe milioni 1. Angalau ndio milioni 3. Haya, na Jimari Kijana, mwenyekiti na wewe sogea hapa. Na wewe njoo mwalimu wa sekondari. Na wa shule ya msingi yuko wapi? Haya, na mimi nachanga mchango wangu huu wa shule ya msingi majengo. Haya, wa sekondari ya Kigongo hii hapa na sekondari ya Kibehe. Kwa nini kujitokeza? Wa shule ya Kibehe yuko wapi? Hii hapa ninaitwaje? Kwa hiyo hakuna shule nyingine ya shoka rere herayane. Shule gani? Lubondo. Lubondo iko wapi? Lubondo inatolewa kwa fedha na hifadhi ya Lubondo. Wapi? Ya Kikumbaitare. Mwalimu wa Kikumbaitare yuko wapi? Basi itakapomalizwa kulewa nitaitolea hela na mimi. Jamani, nawashukuru sana. Na tena hela nyingi eno. Kenege kila kosha ni huruma. Kibehe oye! Nichangie ofisi yangu ya CCM. Hebu leta hii kweli. Mwenyekiti wa CCM, hebu njoo hapa. Nachangia ofisi yangu ya CCM hapa shilingi milioni 1. Mtajua namna ya kufanya. CCM oye! Jamani, asanteni sana, nawatakia kazi njema, Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.